Kwa majina ninaitwa Asha Ramadhani, jina maarufu Mama Sofi, Mama Samia Suluhu Hassan Bukokwa. Ninauliza hivi, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, we ukiwa mbunge, mjumbe wetu tuliyokutuma, katuombee. Sisi nafasi zetu ni chache sana, ni fupi. Sabuni imepanda kuzidi kiwango, shilingi 500. Mafuta ni shilingi kibaba 200. Hata nikitia humu machoni nimeingiliwa mdudu.
Ndugu mheshimiwa, kwanza nimefurahi mno kwa ujio wako hapa na kazi nzuri unazozifanya. Sasa ninachotaka kukutuma ni kwamba mfumuko wa bei ya vitu umezidi, sisi watu wa hali ya chini tunaumia. Maana ukiangalia debe la maharage 30,000, mfuko wa simenti 22,000. Sasa mfuko mmoja tu unachukua debe zima la maharage.
Magumu sana. Mafuta kibaba shilingi 200, alafu kimepunguzwa size, kimekuwa kidogo. Halafu kipande cha sabuni 500. Wangapi wanaweza kumudu kipande cha sabuni cha 600 au 500? Watu wachache. Ni kweli kwamba maisha yamekuwa magumu. Sasa nataka niwaeleze nisiwaeleze sababu ya maisha kubadilika. Nimeongelea Bukokwa na hapa lazima niongee. Na kwa kweli mwenyekiti, kila ninapokwenda swali hili nakutana nalo. Hii inaonyesha kwamba hili tatizo ni la kila mmoja wetu. Sabuni zimepanda bei na mafuta. Ndugu zangu, ugonjwa wa corona. Kilichotokea kwenye ugonjwa wa corona ni kwamba zile malighafi za kutengenezea bidhaa mbalimbali zinatoka nchi za nje, viwanda vingi vilifungwa. Na kwa sababu vilifungwa, malighafi zikakosekana. La pili, yale makonteina ya kusafirishia mizigo yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo matokeo yake, kama unataka kutengeneza sabuni hapa Tanzania, unahitaji uwe na malighafi. Malighafi hakuna. Waliokuwa na malighafi wachache wakajikuta wao peke yao ndio wanatengeneza sabuni. Naongea mfano wa sabuni peke yake. Sasa mali inapokuwa ndogo sokoni, mahitaji makubwa, lazima bei inafanya nini? Inapanda. Ndio kilichotokea cha kwanza. Cha pili, uchumi wa dunia sasa hivi ndio unafunguka. Nchi nyingi zilikuwa zimefungwa na matumizi yalikuwa chini. Sasa hivi nchi nyingi zimefunguliwa na watu wananunua sana vitu. Lakini wanaponunua vitu vingi, vitu sokoni havipo kwa sababu viwanda vingi havitengenezi. Matokeo yake inatokea uhaba wa mali sokoni na mahitaji makubwa kuliko mali inayopelekwa sokoni. Si mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu hiyo sasa, unapokuwa na uhaba lazima watu wanapandisha bei. Mabati na simenti sasa hivi imepanda bei kwa sababu shule nyingi zinajengwa. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Swala hili lina muda mfupi. Serikali inalishughulikia, mfumuko wa bei utadhibitiwa. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iko bize kulishughulikia kudhibiti mfumuko wa bei. Naomba mvumilie, muipe nafasi serikali ya kushusha mfumuko wa bei na jambo hilo litawezekana.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.